Anazungumza, anasema siku ile ambayo Yesu anatembea akihubiri Injili, akawaambia ya kwamba nyumba hii ni kwa nyumba ya ibada, itaitwa nyumba ya sala, nyumba ya kukusanyika watu kumwabudu Mungu. Lakini watu wakageuza kuwa ni mahali pa michezo, pa mizaha, pa utani, pa biashara. Yesu alipotokea hakuja kama Mwokozi, alikuja kama mhukumu, au alitokea pale kama mhukumu. Ndipo alipotambua kwamba kumbe hapa hapana mchezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika sura ya pili ya kitabu cha Yohana, nisome pale kwanza kabla ya hapo nipotee kusema. Anasema, na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, na Yesu alikwea mpaka Yerusalemu. Akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa na wenye kuvunja fedha kuvunja wameketi. Akafanya kikoto cha kambaa, akawatoa wote katika hekalu, na kondoo, ng'ombe, akamwaga fedha zao wenye kuvunja fedha. Akapindua meza ya zao, akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msifanye nyumba ya Baba kuwa nyumba ya biashara. Wanafunzi wakatambua baada ya kupindua pindua zile meza na kuwafukuza kwamba imeandikwa katika Zaburi kwamba wivu wa nyumba ya Baba yangu utanila. Yesu alibadilika akawa mkali sana juu ya nyumba yake, nyumba ya ibada kama jengo hili, jinsi ambavyo aligeuza kuwa kama mahali pa biashara, pa vurugu. Unaweza kufikiri sokoni kama palivyo leo, alafu igeuzwe nyumba kama hii iwe kama soko. Unaweza kuona mwanadamu alivyo. Ukifikiri unajiuliza maswali, walikosa kupata hata uwanja wa nje, wangetengeneza soko hata kwa mbanda, wakageuza hekaluni kuwa mahali pa soko, pa biashara. Mungu anapotuamsha kama alivyoamsha mchungaji wetu hapa kujenga jengo kama hili, kusudi la Mungu pawe mahali pa Mungu kukutana na watu wake. Akutane hapo na wagonjwa na wenye shida. Ukisoma katika Mathayo anasema alipofukuza hao akaanza kuponya viwete, vilema, vipofu, akawafungua. Kwa nini? Ndio kazi ya nyumba ya Mungu, mahali pa majibu ya wale wanaokuja kuabudu. Kwa ndugu zangu wa Kidatu B, mmejenga nyumba hii, tunawapongeza wote. Lakini tutambue kwamba ni nyumba ya ibada, na ibada ya Mungu haikomi, ni ya mfululizo, lakini ndani ya moyo wa mtu. Mtu anapokuwa na ibada inayodumu katika moyo wake daima, hutunza uwepo wa Mungu na ushirika wa Mungu, na Mungu humpa hekima kupitia ule uwepo wake jinsi ya kufanya mambo yake hata ya maisha ya kawaida kila siku. Na ndio maana tunatazamia kwamba mtu anayemcha Mungu atakuwa mfano mahali popote, kielelezo mahali popote. Iwe katika biashara, atafanya biashara kwa ustadi na ubora zaidi ili afanikiwe, kwa sababu Mungu, neema iliyomo ndani yake inampa ufunuo wa kufanya vizuri zaidi. Ikiwa ni ofisini, atakuwa stadi wa kazi, atafanya kwa ubora na kwa wakati bila kusukumwa au kusimamiwa. Akiwekwa mahali popote ataaminiwa Labda anatunza mali ya watu au serikali, atakuwa mwaminifu kuliko mtu mwingine yoyote kwa gharama yoyote. Hiyo ndio msingi wa Mungu. Sasa nyumba hii ndiyo ina mahali pa kutengeneza watu wa namna hiyo. Tunaita wakati mwingine kiwanda cha kiroho, kutengeneza mioyo iliyoharibika iwe nyema, ifanye vema. Watu ambao waliharibiwa vichwa vyao na shetani waanze kuwa hodari katika kutenda kwa busara na kufanikisha mambo zaidi. Mimi nilipokuwa nafanya kazi serikalini, kila kazi ambayo waliona inasumbua walinipa mimi. Kwa nilikuwa na kazi nyingi serikalini. Lakini kwa kuwa Mungu nilimruhusu moyoni mwangu ipasavyo, hakuna kazi ambayo ilikuwa inanishinda japo kwa sikuisomea. Lakini Roho alikuwa ndani yangu aliniongoza jinsi ya kufanya vema hata kuliko alienda shule. Kuonyesha kwamba unapokuwa na Mungu ndani, Mungu anabadilisha ile akili iliyoharibiwa inaanza kuwa njema. Kwa sababu tuliumbwa kwa mfano wa Mungu, hatukuumbwa wajinga jinga, hatukuumbwa watu wa kuomba omba, hatukuumbwa watu wa kushindwa shindwa. Tuliumbwa mfano wa Mungu kwa akili ya kiungu, uwezo wa kiungu, matendo ya kimungu. Na ndio maana alipoumbwa Adamu mara ya kwanza, Mungu alimwacha kama kweli ameumba mtu sahihi, akapitisha wanyama mbele zake. Adamu akaanza kuwataja majina kwa lugha za wakati ule, yameendelea kutafsiriwa mpaka leo vile vile Adamu alivyotamka mwanzo, japo alitamka kwa lugha za wakati ule, lakini tafsiri zimeendelea kutafsiriwa kwa lugha mbalimbali. Leo mpaka tunakuwa na lugha pengine moja, tukisema huyu ni simba, kila mmoja anasema ni simba, lakini aliyetamka kwa uwezo alikuwa mtu wa kwanza. Adamu alikuwa na uwezo wa kuishi na Mungu, kutembelewa na Mungu, kuwa na wakati na Mungu. Kwa dhambi iliharibu. Sasa katika Yesu Kristo tunapomgeukia Mungu kwa toba ya kweli, Mungu anaanza kutengeneza, kurejesha tulichokipoteza. Sasa mahali ambapo Mungu hufanyia ni kama hapa. Ndio maana Mungu huita watu sasa wa kutengeneza watu walioharibika, waanze kwa wewe. Mungu anaanza, ndio maana alimtuma Yesu amfunue Baba. Kuna watu walikuwa wanasema, unaweza kushangaa mtu labda mlevi ametumbukia kwenye shimo akavunjika mguu, utashangaa mtu anasema kazi ya Mungu haina makosa. Unaweza kushangaa mtu labda amefumaniwa akapiga panga amekufa, wanaenda kuzika, anasema kazi ya Mungu haina makosa. Sasa unashangaa huyu Mungu aliyetumba anasema tupigane mapanga na huyu tufumaniwe. Sasa Yesu alikuja kuhubiri kinyume chake. Kwa nyumba kama hii ni ya kuzungumza ukweli kuhusu Mungu ili watu wamche Mungu wa kweli. Kwa mahali hapa, ndugu yangu Rashidi, mchungaji mwenzangu, nyumba hii haipaswi kulala imefungwa. Inapaswa kuwa wazi wakati wote, ili kila mtoto wa Mungu au kila yeyote anamtafuta Mungu aje kuomba hapa, kutane na Mungu. Tuko pamoja? Watu watapishana hapa, mtu anafanya kazi zake, amemaliza, anasema ngoja nikamwombe Mungu, niombee mkoa, niombee wilaya, niombee kata, niombee serikali, niombee nchi. Hiyo ndio wito wetu, kuhakikisha kwamba sisi tunatafuta kilichoharibika kitengenezwe. Dunia kama imeharibika, kilio chetu na mzigo wetu na kusudi la Mungu ni kugeuza ulimwengu umwelekee Mungu. Watu waache kupigana mapanga, kuibiana, kufanyana kama ulivyosikia ulawiti, ushoga, sijui kujisugua na vitu. Huu ni uchafu wa shetani. Madhambi yote ni tabia ya Ibilisi. Sasa sisi hatupaswi kuwa na tabia ya shetani, tunapaswa kuwa na tabia ya Mungu. Ndio maana sasa Yesu alikuja kuponya, kuonyesha kwamba kama ni kiwete unaona anachechemea, sio alivyoumbwa na Mungu wala sio kazi ya Mungu, ni kazi ya shetani. Ndio maana Yesu aliponya kuonyesha hii sio kazi ya Mungu, ni kazi ya shetani. Akakutana walevi, akahubiri, wakaokoka, kuonyesha kumbe ulevi na ukahaba sio kazi ya Mungu, ni kazi ya shetani. Akabatilisha vitu.
Kwa uovu wote sio kazi ya Mungu. Akifa mtu akipata matatizo kwa sababu ya madhambi, sio kazi ya Mungu, ni kazi ya shetani. Na kazi ya shetani mahali hapa ndipo pa kuihubiri na kuandaa watu kusambaa kwenda kuihubiri kwamba Yesu ni mwema, tubuni na kuiamini Injili. Lakini pia tuishi kama tulioumbwa kama mmoja, maana wote tumetoka kwa mmoja. Ungeshangaa kabisa katika familia waliozaliwa watano sita, alafu wanagombana wenyewe, wanapigana, ungejua lazima kumeingia kitu kigeni hapo. Lakini ungetazamia kwamba hawa ni ndugu, hawagombani, hawapigani, hawaoneani, hawadhulumiani, hawatesani, hawaumizani, kwa sababu ni mmoja. Sasa sisi sote wanadamu tumetoka kwa mmoja anaitwa Mungu Mtakatifu. Lazima tujue kabisa kwamba Mungu anataka tupendane. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yale tumkatae Ibilisi, japo kwa uwezo kumkataa mpaka umkubali Yesu, utubu dhambi zake, uwezo wa Mungu uingie ndani yako. Utashangaa ukibadilika, utashangaa hata kama ulikuwa mtu wa namna gani, yale yakiyeyuka. Kuna shiriki hapa kwa ajili ya kuzindua jengo hili ni kwa ajili ya kumcha Mungu, lisiwe pango la wanyang'anyi. Hapa sio pa kufuga wachawi wala wazinzi wala walevi wala wala rushwa wala wauaji wala watesaji. Hapa ni mahali pa kuandaa watu wawe wema. Kwa hiyo tunaamini kabisa mliojenga mna wivu huo. Tumesoma hapa, anasema wivu wa nyumba ya baba yangu utanila. Kwa nini nyumba ya baba yake imegeuka kuwa pango la wanyang'anyi, mahali pa uovu? Nyumba ya Mungu sio mahali pa uovu, ni mahali pa watu walioacha uovu, wanajiandaa kushughulikia maovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii ndio kazi yetu kubwa, na sisi tu watumishi, lakini kuombea sana watumishi wa Mungu, viongozi wa serikali, mkoa, wilaya, kata, mji. Na nimeshukuru sana kuona kuwepo hapa. Moyo wangu umejaa shukrani kabisa kuonyesha jinsi ambavyo serikali yetu kama ilivyotoa uhuru wa kuabudu inavyoshikamana nasi. Kwa hiyo tuwatenda kazi pamoja nao. Nao ni watumishi wa Mungu. Mmoja anafanya kwa namna hii, mwingine anafanya kwa namna hii. Yote tunashughulikia watu wa wema, salama, wamche Mungu na Mungu atukuzwe. Nchi yetu imewekwa katika misingi salama, basi tukaze nia pamoja kama kanisa, kama washirika, na kama vile Mungu, kama nilivyosema, ndugu yetu Rashidi, umekuwa na ushirika mzuri na serikali ya mkoa na kwa ujumla wote. Sasa washirika nao wajifunze hilo kwamba tunahitaji kuchukuana kuwa kama kitu kimoja, lakini kushiriki kikamilifu kuifanya nchi yetu izidi kuwa ya amani, tulivu na ya baraka na mafanikio. Tunaamini kabisa amani ikitawala tutahubiri Injili kirahisi, lakini kama amani haipo hatutahubiri Injili. Kila mmoja atakimbia kuokoa uhai wake. Kwa amani ni muhimu sana. Kama kanisa tunatambua sana umuhimu wa amani, lakini maovu ni majanga. Ndio maana tunapiga vita yote maovu yasipate nafasi katika jamii. Na kama alivyozungumza watoto, sisi tuna idara ya watoto kabisa kitaifa, kurugenzi inashughulika na watoto kwa ndani, kwa sababu tumegundua mengi yanayowapata watoto wakiwa wadogo, shetani akiwaingilia kwa namna mbalimbali, akitumia hata watu, hata jamii isiyo salama, watu waovu kuwaharibu. Lakini nguvu ya shetani pia inawaingia watoto. Tumeona wakati mwingine tukihubiri watoto na shangaa, unahubiri unaombea watoto wanaanguka chini kama wamepulizwa na express dawa ya mbwa, kama mbwa anavyoanguka. Ukianza kuangalia, kuanza kuwaombea, unakuta wana mashetani. Unajiuliza, mtoto mdogo huyo amepatwa mashetani, amepata wapi? Ukisha kufuatilia unakuta kabisa ni maguvu ya giza ya ushirikina yaliyozagaa. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni hiyo, kuhubiri Injili hai yenye nguvu Na kumiliki na kutunza watoto katika njia zaidi bora ya kiroho tangu watoto. Mungu ni msingi wa Biblia. Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6 ukianzia mstari wa 5, Mungu alizungumza wakati Israeli wanaingia nchi ya Kanaani. Anasema kitabu hiki cha Torati mkishike, sheria zake, amri zake, muwafundishe watoto wenu kwa bidii. Mnaseme maneno yake mketipo, muondokapo na hata mtokapo, mpaka muyaandike kwenye mima ya mlango, yaandikwe yale maneno, ili mtu ashike kama sheria za maisha ya kiroho na kupata nguvu ya Mungu kutokana na maandiko hayo, kwa sababu si maneno tu, yana nguvu za Mungu na uwezo wa Mungu. Kuwafundisha watoto kwa bidii. Tunasikitika sana kwamba kama alivyosema mheshimiwa kwamba wazazi wengi wanazama kutafuta hela, mwisho wanasahau watoto. Watoto wanalelewa na mtoto, wafanya kazi, alafu wanaondoka wazazi wengine saa 12, saa 11, wengine kwenye biashara, wengine saa 1 na kadhalika. Wanakuja kukutana wengine na watoto usiku, wanakuta wameshalala. Aliyelea mtoto yule ni mfanyakazi ambaye naye ni mtoto. Tena hujui huko alikotoka ulikompata kama alilelewa misingi mizuri. Pengine alikuwa ndiye mhalifu kabisa, lakini kwa sababu ya shida kwamba nipate mlezi, wanakuja kupanda kwa mtoto hicho hicho. Mwisho unaanza kushangaa mtoto mbona ana tabia mbaya. Huwezi kujiuliza kwa sababu unamwachia usiyemjua. Hata alikozaliwa, alikolelewa, alikokuzwa hujui. Sasa unakuja kukabidhi watoto wako wadogo awalee, unatazamia nini? Yeye ni mtoto alafu analea. Ni sasa na watoto waliokusanyika pamoja wakasema anapika ugali kwenye vifuu vya nazi, alafu wakaanza kula kama ugali. Mtoto atampikia mtoto, lazima kutoka na kasoro. Sasa sisi kama wazazi wa kiroho wa Kikristo lazima turejee kwa wazazi, kwa watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Luka sura ile ya kwanza mstari ule wa 17, Mungu anazungumza juu ya kutuma manabii waje warejeshe watoto, warejeshe wazazi wawaelekee watoto na watoto waelekee wazazi, kwa sababu Israeli walikuwa wamewacha watoto kabisa kama miaka 400, hakuna anayeshughulika na Mungu wala watoto. Watoto wakawa wahuni tu, wahalifu, wanajifunza mambo yote, bangi, madawa ya kulevya. Sasa Mungu akatuma nabii Yohana ahubiri ili mioyo ya watu, wazazi warudi kwenye mpango wa Mungu juu ya kulea watoto wao. Bwana Yesu asifiwe sana.